Sikutishi, sikuvunji moyo, sikukatishi tamaa, ila katika mbio za kutafuta maisha, tafuta na Mungu pia. Mungu ndiye anayewatamia watu. Maandiko matakatifu yanasema, mimi Mungu mara ngapi nimejaribu kuwakusanya katika mbawa, lakini watu wangu mnatawanyika tu. Mungu anajua kuna mwewe kule, shetani ni mwewe katika dunia hii, anazunguka akitafuta watoto wa Mungu ambao ni mfano wa vifaranga wasio na hatia. Unakimbia mbio kutafutia familia riziki, Mungu anakuona ni kama kifaranga cha mwewe, hujamkosea mtu, huna hatia na mtu, ila yuko aungurumaye, yuko aliye juu, anapita anatafuta mawindo, anatafuta roho ya mtu asiye na hatia. Kuna damu inatafutwa, shetani na mapepo yake wanahitaji kafara. Anakuona wewe uko kwenye basi unaenda Mwanza kununua mzigo, uko kwenye basi unakwenda Dar es Salaam kuemea mzigo, anaona huyu hatuwezi kumwondoa mwenyewe. Wamo watano ndani ya basi tunawataka, wamo saba ndani ya basi tunawataka, wenye nyota zinazotakiwa, wenye damu inayotakiwa, wenye nyama inayotakiwa, wamo nane. Tuwale wote wale, tuwameze wale, tuwameze wakiwa hai kama kuzimu. Wametoka nyumbani wazima, wametoka nyumbani wenye afya, wametoka nyumbani wenye malengo, wametoka nyumbani wenye maono. Maandiko yanasema kuzimu ikasema tuwameze walio hai kama kuzimu, tuwameze walio hai. Kumbe kuzimu ina tabia ya kumeza watu wakiwa hai, ya kumeza watu wakiwa hai, sio wamekufa. Mtu anamezwa na afya yake, mtu anamezwa na mwili wake, na unene wako unamezwa, na afya yako unamezwa, na weupe wako unamezwa, unamezwa kama ulivyo, lakini mapenzi ya Mungu uokolewe. Hii ndio maana Mungu anasema kabla mjafanya jambo lolote, fanyeni yote kwa jina langu nanyi mtaokolewa. Anasema kwenye ule waraka wa kwanza wa Petro sura ya 1 na mstari wa 5, anasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Kama unampenda Bwana nisikie tena amen. Nisikie tena amen. Kwa hiyo shetani kazi yake, nisikilize kama makini, ndio maana anazuia watu wasipokee nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa sababu nilisema juzi kwamba pasipo Roho Mtakatifu watu hawana maono, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye nguvu ya maono, yani the power of vision. Ndio maana katika zile kitabu cha Nabii Joeli anasema kwenye Yoeli, yule Nabii Yoeli mwana wa Pethueli anasema itakuwa katika siku ya mwisho nitamwaga roho yangu juu ya wote wenye mwili, vijana wataona maono. Kwa nini maono? Kwa sababu roho ya Mungu imemwagwa juu yao. Mabinti watatabiri. Kwa nini watatabiri? Kwa sababu roho ya Mungu imemwagwa juu yao. Wazee wataota ndoto. Kwa nini wataota? Kwa sababu roho wa Bwana amemwagwa juu yao. Wazee wanaoongelewa hapa ni wazee wa aina gani? Mabinti wanaoongelewa hapa ni mabinti wa aina gani? Vijana wanaoongelewa hapa ni vijana wa aina gani? Je, ni vijana tu cha kalamu ambao wanashika mitaani wakivuta bangi na kukaba watu na kutukana watu na kufanya jeuri na kuvuruga nchi? Hapana, Mungu aongelee vijana wa aina hiyo. Anaongelea jinsi kama anavyosema jinsi gani kijana aisafishe njia yake, ni kwa kutii akilifuata neno la Mungu. Kijana anayeongelewa hapa, kijana ambaye Roho Mtakatifu akimwaga juu yake anakubali kuingia, ni kijana ambaye anaisafisha njia yake kwa kutii na kulifuata neno la Mungu. Kama nampenda Bwana Yesu nisikie amen. Amen.